Vizuri kwa sababu ameweza kuchukua jiko na leo ndo anaitoa nje. Na hivyo kama unavyoona ni vibe la kutosha. Madada wamedamshi kinoma.
Au si?
Kama ni wakoko naomba uweze kumchumu.
Kwanza uoni?
Kama ni wakoko naomba uweze kumchumu.
Huyu hapa mimi nampenda sana. Kifupi mimi siwezi kutongoza tena. Siwezi mke wangu mimi. Yaani mimi naishi naye mpaka uzeeni kifupi.
Watajijua.
Sadi TV.
Sadi TV, in God we trust.
Bana, kama kawa kama dawa kama kawaida ndani ya Sadi TV online ni yule yule mwenye sauti ya kutongoza Bini DJ. Nyuma ya kamera yupo Nembo. Bana, ikiwa ndo mara yako ya kwanza kutufuatilia basi usisahau kusubscribe, kulike na kucomment, pia kushare kazi zetu ili uweze kupata update zetu. Bana, leo nimekutana na kaka yetu ambaye anafanya vizuri kwa sababu ameweza kuchukua jiko na leo ndo anaitoa nje. Na hivyo kama unavyoona ni vibe la kutosha. Madada wamedamshi kinoma. Kalio zinaenda. Kimewata. Ya, na hivyo tunaelekea kwenda kumuona musika wetu mkubwa mbele ya kamera yetu. Basi tunaona kwamba tuweze kusogezea kama hivi hapa. Jambo, umependeza.
Jambo. Asante.
Unaitwa nani?
Bahati.
Nani?
Bahati.
Bahati. Ya, leo nataka uweze kuzungumza kwanza kuhusiana na fursa ambayo umeweza kupewa na kaka yetu hapa ya kutambulishwa kuwa mke. Unaweza kuzungumziaje kwanza kwa wale ambao labda wanamtamani mume wako? Anasema ya basi ngoja kwanza niweze kumsogezea kaka yetu kwanza kabla hata hatujazungumza na dada. Basi tumemfuata kaka ili tuweze kuanzana naye kwanza. Mambo vipi?
Safi kaka.
Mzima?
Kama kawa.
Amongea asemaje?
Safi safi.
Basi unazungumziaje siku ya leo mwanangu?
Yaani mimi nimefurahi sana, yani sio kisemo.
Yeah.
Yaani mimi nimefurahi sana kinoma.
Ya, hivi unaitwa nani kwa?
Mimi naitwa Kolo.
Ya, na baada ya wewe kuwa umechukua mwanamke, umechukua jiko na umeitoa nje. Je, auto nani mawazo yako hayatokuwa nje baada ya wewe kuwa umechukua jiko?
Yaani huyu hapa mimi nampenda sana. Kifupi mimi siwezi kutongoza tena. Siwezi
Basi kitu gani ambacho unaweza kukiongea hapa mbele ya maiki yetu ya Sadi TV? Unazungumzaje kwana?
Yaani kitu ambacho mimi nataka niongee ni hivi.
Ndio.
Mimi nimefurahi sana kwanza nyinyi kufika.
Ndio.
Na nimefurahi sana watu kufika kwanza.
Ndio. Ya, na baada ya kuwa umemchukua mtoto wa kike na kumtoa nje siku ya leo, imechukua kama siku ngapi?
Wiki mbili.
Wiki mbili. Ya, I say umetisha sana. Basi naomba uweze kuzungumza kuhusiana na mama yako mkwe sasa. Uweze kumwambia bana, nimezaliwa, yani nimepewa mtoto mzuri ambaye anasimama mbele zetu hapa kama unavyoona kuanzia chini mpaka juu amewaka. Basi neno moja kwa mama mkwe.
Mimi nimefurahi sana mama mkwe kunizalia mke bora sana. Yaani nampenda sana mtoto wake.
Ndio. Ya, kitu gani ambacho unaweza kukiahidi hapa hapa mbele ya screen zetu za Sadi TV ili mke wako aweze kujua?
Kumwahidi naye mke wangu mimi.
Mke wako
Yaani mimi naishi naye mpaka uzeeni kifupi.
Mpaka uzeeni. Basi kama ni wakoko naomba uweze kumchumu.
Au si?
Kama ni wakoko naomba uweze kumchumu.
Kwanza uoni?
Kama ni wakoko naomba uweze kumchumu. Kama ni wakwako ndio. Kama mume ni wakwako basi naomba uweze kumchumu. Kama ni wakwako kweli naomba uweze kumchumu.
Kuchumu ya tena. Kuchumu ya.
Naomba uweze kumchumu. Asante sana. Basi naomba uweze kuongea kitu kimoja kuhusiana na mume wako asiweze kutamani hata nje.
Mimi nampenda sana sana tu.
Nampenda sana.
Sana.
Ya, vipi kuhusiana na maex ambao wapo nje? Je, wanakuchukuliaje kwa siku ya leo?
Watajijua.
Watajijua. Asante sana. Bana, ulikuwa nami Sauti ya Nyumbani tukizungumza na dada yetu hapo baada ya yeye kuwa ametolewa nje kwa siku ya leo. Basi kabla hatujamaliza tunatembea mtaa kwa mtaa. Kama unavyoona tunageukia kwanza tunamfuata dada yetu hapa ambaye yupo fresh sana. Dada jambo.
Jambo.
Mzima?
Mzima.
Umedamshi.
Ni
Ya, unaitwa nani?
Naitwa Fatuma.
Umeleta zawadi gani hapa kwa kaka yetu?
Nimeleta zawadi ndogo tu.
Zawadi ndogo.
Beseni.
Beseni.
Kabeseni.
Ya, hiyo beseni yenyewe huwa ina maana yake. Baada ya kuwa umeleta beseni, maana yake nini? Umetaka kumfundisha nini mtu ambaye ameweza kuchukua mwanamke?
Beseni linafanya kazi nyingi tu, kufulia, kuoga, na kuosha vyombo.
Kuosha vyombo. Inawezekana labda umemletea kwa sababu ya kuosha vyombo, ila ina sababu zake. Je, una sababu zingine zaidi ya hizo?
Hapana, ndo hivyo tu, hakuna sababu zingine.
Basi neno moja kwa kaka yetu baada ya yeye kuwa amechukua jiko.
Nawatakia tu ndoa njema. Kwenye ndoa kuna misukosuko mingi. Kuna milima na mabonde, kwa hiyo inaomba tu uvumilivu. Mke amvumilie mume wake na mume amvumilie mke wake.
Ya, asante sana. Basi baada ya kuwa umetoa neno kama hilo, basi neno moja kwa mwanamke na yeye.
Mwanamke naomba amheshimu mume wake. Mwanaume ni kichwa cha familia. Kwa hiyo muheshimu sana.
Asante sana. Asante sana.
Haya, asante.
Haya. Bwana, tunasogea kama unavyoona, tunasogea na mmoja baada ya mwingine. Na hapa tunamsogelea dada mwingine. Mambo vipi?
Safi.
Geukia kamera basi. Geukia kamera.
Kaa chini.
Mambo vipi?
Safi.
Mzima.
Mzima.
Unaitwa nani?
Elizabeth.
Elizabeth.
Yeah.
Wewe umekuja hapa kama nani?
Dada mtu.
Dada mtu. Umeleta zawadi gani?
Kitenge.
Kitenge.
Yeah.
Ya, baada ya kuwa umeleta kitenge, hicho kitenge chako kilikuwa kina maana gani kwa kaka mtu?
Sio hata kungambo ya kaka.
Sio upande wa kaka.
Akihusiana ane na mwanaume.
Kinahusiana na mwanamke.
Yeah.
Ya, na hapo hapo umeweza kumpa ndio zawadi. Na hiyo zawadi yako ina maana gani kwa mwanamke?
Kumbu kumbu.
Kumbukumbu. Asante sana.
Haya.
Haya. Dada yetu amesema kwamba yeye ametoa zawadi na hiyo zawadi yenyewe kwamba ni kwa sababu ya kumbukumbu. Dada, mambo vipi?
Ah, mimi sitaweza kaka, niache.
Mambo vipi?
Poa mzima.
Mzima. Unaitwa nani?
Ana.
Ya, na hapa upo kwenye sherehe. Hii sherehe ni ya nani kwako?
Mdogo wangu ndo ambaye ameolewa hapo.
Mdogo wako ndo ameolewa. Wewe umeleta zawadi gani?
Zawadi gani? Nguo?
Nguo.
Ya kitenge ya.
Na hicho kitenge wewe kwako kilikuwa kina maana gani kumletea mdogo wako?
Ah, kumbukumbu tu, kumbukumbu yani.
Kumbukumbu. Hakuna kitu kingine labda ambacho uliweza kukileta?
Hamna, nimeweza tu kitenge tu.
Asante sana kwa muda wako. Hivyo basi ulikuwa nami Sauti ya Nyumbani Dani Official, nyuma ya kamera yupo Nembo. Bana, tukutane kwenye kipindi kijacho chao.
Sadi TV.
Sat TV, in God we trust.